Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Na tumetoka kuzungumza na Islamic designer, lakini tupo na Yuzari ambaye ni mshiduna mwenyewe hapa kuja kumsupport mwenzake katika tunu ya Faraja. Tuko naye hapa. Hamasa yako, mchango wako, kwanza kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Abdul Hafidh, lakini kwa majina ambayo natumia kwa kujulikana naitwa Yuzar, ndio ambayo alhamdulillah natumia kama hivyo.
Alhamdulillah, leo tarehe 23 umefika. Na tamasha letu leo limefika hapa Unguja. Tulianzia visiwani Pemba kule na sasa tuko hapa Zanzibar.
Ndio.
Una kipi cha kumwambia Bilal katika tasnia hii ya tasnia ya National?
Kwanza kabisa la kumtakia ni kheri, kwa sababu Allah pekee ndio ambaye anamjalia hivyo. Lakini la pili ni kwamba nampongeza sana. La pili ni kupongeza sana kwa hatua ya mwalimu wake Sudi Khafa ambaye anaifanya kumuongoza na kumtakia maisha mazuri pia. Lakini zaidi ni kwamba hata mimi ambaye nafuatilia ni kama munshid naalikwa, basi napaswa kujifunza kufanya kama Billahi, kwa sababu ni katika hali moja ya maisha ambayo uendelevu na kujiandaa kwa maisha ya baadaye jinsi na kuwa namaanisha brand, lakini pia kutafuta kimaisha, anafanya vizuri sana Billahi. Kwa hiyo kwa kumwambia ni kwamba kwanza nampongeza kwa jambo lake, lakini wanaomtazama basi ajue kwamba wapo pamoja naye, pamoja na sisi pia kwa ujumla kabisa.
Nashidi inafika mbali sana, watu wanafuatilia sana nashidi zenu na wanazipenda nashidi zenu, na dini inawapenda sana watu wa dini wanakufuatilieni sana kupitia tasnia yenu hii mnaamsha sana katika kutoa ujumbe kwenye jamii. Kipi mnachozamiria kwa sasa kuifikisha dini mbele katika masuala haya ya nashidi?
Unajua mitandawazi ni mingi sana na usanii upo katika vitu tofauti tofauti. Kuna music, kuna vidumbaki, kuna mashaka hivi, lakini katika dini yetu tumeambiwa walau tutafute namna mojawapo ambayo itakuwa sio katika uharamu na tuelimishe wenzetu. Na sisi kama munshidi pamoja na wadau wanaotusikiliza tupo kuelimisha nyoyo za jamii kupitia hii namna za mashairi kwa kupitia usikivu wa studio ambao hauna mwendo wa biti. Ni kwamba tunafanya hivi na lengo letu baadaye ni kuweza kuendeleza kuwavuta watu zaidi kwenye dini ya Allah, kwa sababu yale ambayo tutakuwa tunaendeleza kuwazungumza ni katika yale ambayo Allah anaridhia, kuelimisha nani mama, kumjua Allah, lakini pia wanafunzi kuwahamasisha juu ya kusoma na mengineyo. Na tupo kuendeleza kila jambo zuri ambalo Allah mwenyewe anaridhia. Hilo ndio lengo sahihi. Hata kama tupo katika kuendeleza kimaisha, lakini lengo sahihi hasa la kinashid ni vile vile kule kusambaza dini ya Allah kupitia mashairi hayo ya Kiislamu kwa kivutio cha lahni tofauti ambazo Allah sauti mtu kumjalia.
Neno la shukrani kwa mushiduna wote ambao wanakutizama pamoja na mashabiki wa nashidi.
Wallahi hakuna zaidi Allah ndiye ambaye anajua kuwalipa watu wote, na mimi kama mwishi nawashukuru wote ambao tumekuja, lakini pia kusapotiana ndio jambo la msingi pia, na hakuna kitu kizuri kama kujiheshimu pale ambapo upo.
Asante sana, mimi kushukuru.
Shukrani sana.
Asante.